Goalkeeper who has been instrumental and aiding his side, actually, Kakamega Homeboyz, in making sure that this side, this time out, they had at least 15 clean sheets. So Geoffrey Oputi is also saying, I will try as much as possible to nurture myself, and maybe I will be a star, and hopefully I will be able to represent the national side. But this is how we are going to begin in today's extravaganza of KTN Scoreline. It's all about Martin Imbalambala. I know for quite a number of times people have been asking, where did Martin go? But so sad for him, in 2018, he lost part of his sight. And after that, he has been struggling to get medical attention. So a lot of people were saying that it is because of alcohol that that happened. But for Imbalambala, he has always insisted it has nothing to do with alcoholism. For him, he just woke up one day, he went to try to switch, to prepare himself, and he thought that the lights were off. So he asked his wife, can you put on the lights? So surprise, surprise, the wife said, but the lights are on. So then he got to know that he cannot see. Partial blindness began, and it has been 2 years of struggles and struggles and struggles. At this particular time, Martin Imbalambala is saying, help me if you can, but I so much wish that I will be back on my feet because I so much love to play soccer, and I hope I will still have a different and another bite to be able to play soccer. Former AFC Leopards captain Martin Imbalambala has been hard hit with financial constraints after hanging his boots in 2018. Not because he wanted to, but it was after he partly lost his eyesight. The former midfield maestro moved to his rural home in Chavakali, and it is here where he has been surviving on family and friends who occasionally bails him out as he tries to get a proper medication.
Hapa niko kwa nyumba, niko na wife na niko na bro mmoja, wengine wako nje wanafanya kazi. So support iko. Challenge ni kwa mkwanja, ilikuwa mkwanja, yani imekuwa noma. But hapa support nini, nikiamka morning na mtu wa kunishughulikia, inafaa ni kunywe chai, inafaa ni kule, nikitaka kwenda mahali inafaa ni guide, na huyo ni wife yangu.
In his prime playing days, Imbalambala cemented his place as the AFC Leopards captain, a club that he left in June 2015 and signed a short contract with Nakumatt FC the same year. His stint at Nakumatt FC was short-lived, and he then moved to Kakamega-based Homeboyz, where he was then axed. His next move was to the then National Super League side of Vihiga United. After another shorter stay at Vihiga United, the midfielder was released. And before he could make another move, the sad reality dawned to the man whose football meant everything.
So 2018 ndio sikuwa na team, nilikuwa bado sija join mahali, ndio nika travel Thika, nilikuwa na train na Bidco FC. So on kitu tarehe 12 mwezi wa 9 2018 ndio niliamka asubuhi nikaenda mazoezi, nikarudi kwa nyumba mchana, nikakuwa na wageni tukashughulika, wakarudi. So jioni vile ilifika nikaanza kusikia fever, kichwa inaniuma, miguu zinauma. So nikaona maybe nilikuwa nimenyeshewa uwanjani, maybe ni malaria, signs za malaria, but kumbe haikuwa hivyo. Kula sapa nikalala. So ilipofika saa 9 asubuhi kichwa ilikuwa ina pain sana, miguu zikafura, zikakuwa uchungu, yani mwili yote ikakuwa uchungu. Nikachukua pain killer nikameza, uchungu ikapungua kidogo. So vile usingizi ilinipita kidogo, kuamka saa 12 nafaa niende mazoezi. Nikaambia wife, washa taa, nataka kwenda kuoga niende mazoezi. Kumbe taa iko on. Hapo ndio sight yangu ilikuwa imepotea.
An eyesight problem, partial blindness, and according to an MRI scan done in 2018, it was caused by a misfiring nerve. It has, however, been 2 years of on and off treatment without any improvements. The situation has sadly worsened over time.
Na nikirudi nyuma kidogo, hiyo story ya do vile ilikosekana, unajua nilikuwa naenda day nini after kila month nilikuwa natumia kitu 4000 kwa medication. Hiyo ni medication pekee.
Na so story ya food ndio ikakuwa changamoto kidogo. So nilikuwa nasapotiwa na kitu 8 9, tuseme tu 10,000. So vile corona iliingia, vitu zikakuwa ngumu sana.
It is not easy for a foot soldier who requires his eyes to ply his football trade. Imbalambala has been yearning to get his eyesight back and at least have another bite of football.
God anisaidie tu nipone narudi. Naomba sana yani sight yangu irudi, ndio nilikuwa nimezoea kujitegemea.
Making ends meet has been a nightmarish affair for Imbalambala, and requiring medical attention has not made it easy.
Kukakuwa na changamoto moto kidogo cause watu walikuwa wananisaidia kwenda hospitali. Kina Lumira, kuna group ya Kisatiru WhatsApp walikuwa wananisaidia, family imekuwa ikinisaidia, but vile hii corona ilikuja vitu zikakuwa ngumu kidogo. So juzi ndio nimerudi tena clinic.
For now, he is a man who can do little to assist himself. But in his playing days, the lanky midfielder had friends on and off the pitch. Just maybe a group of people who would and still can assist him.
Watu waliongea vi negative, kuna wenye waliongea vi positive, lakini siekangi kwa kichwa. Binadamu lazima aongee, but kwa mind yangu na God wangu, cause hii ilibaki sasa, karibu kila mtu anasema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, but mimi mwenyewe ndio macho ilipotea saa 9, na Mungu wangu ndiye anajua, mimi na Mungu ndio najua macho haikupotea sababu ya alcohol vile watu waliongea.
It is often said that the blind must not only be fed and housed and cared for, they must also learn to make their lives useful and also aid the community. And with that reality, for now Imbalambala needs to be assisted so that he can be in a position to assist himself and maybe others. Moses Wakhisi, KTN News.